E bwana, Komasava ni hao, au sio bana? Habari ni gani? Tunakuja kwa mwendo kama huu ambao of course zimekuwa ni salamu ambazo zimetoka kwenye ngoma moja ambayo inafanya vizuri sana kutoka kipande cha 255 by the way, ambao of course imeweza kuandaliwa na producer ambaye anaitwa S2Kizzy Zombie, lakini pia kuweza kuimbwa na moja kati ya maartist wanaofanya vizuri sana kutoka hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na ngoma au chupa linaitwa Komasava. So e bwana, well and good. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika mitandao ya kijamii ambavyo of course vimekuwa vikimake headline kwa kiasi kikubwa sana na kwenda kuzua attention kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct vinawahusu hao macelebrity ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana katika industry au katika game, kwa sababu kumbuka kwamba hawa macelebrity wamekuwa na mchango mkubwa sana kuendelea kufanya industry kuonekana kwamba iko hai, haswa ya muziki kutoka hapa Bongo, especially 255 kwa namna moja nyingine, kwa sababu kumekuwa kuna muziki aina mbalimbali ambayo inaimbwa hapa, lakini Bongo Flava umeonekana ukipave the way kwa asilimia kubwa sana. Kuna muziki kama Singeli, kuna R&B, kuna mapiano, bongo piano, so bana, kuna magoma mengine mbalimbali ambayo yanakuwa yanapigwa afro pop ya kutokea pale Nigeria na vitu kaa hizo ambazo zinapigwa kutoka hapa TZ. So well and good bwana, kuna issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii na of course imekuwa ikiwahusu watu wawili ambao of course wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana na wamekuwa na numbers ambazo ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hawa bwana si wengine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana wamekuwa ni moja kati ya maartist au macelebrity ambao wamekuwa wakiwa na listi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia nyuma yao, lakini pia wamekuwa wakiexcel siku hadi siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya kwa namna moja nyingine, japokuwa wamekuwa ni moja kati ya macelebrity ambao wamekuwa wakivimbiana kwa kiasi kikubwa sana so many times, kutokana na kwamba bwana Zari the Boss Lady anaonekana kwamba yuko ahead kwa kila kitu, ameweza kumzidi Zuchu kwa kila kitu, yani ameweza kumzidi Zuchu kwa kila kitu ambacho anakuwa na kiown. Kuanzia age tunaona kwamba Zari the Boss Lady ana umri mkubwa zaidi kumzidi Zuchu, lakini pia ukija pia kwenye wealth yake ambayo yuko nayo au utajiri ambao yuko nao, basi ni mkubwa zaidi kuliko Zuchu, kwa sababu utajiri wake asilimia kubwa sana source yake ni kutoka kwa mume wake ambaye aliweza kufariki ambaye anaitwa Ivan. Kuanzia huko mpaka right now bwana ni mtu ambaye ni wealthy kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa Zuchu ni mpambanaji tu, ni hustler ambaye yupo kwenye industry ya music ambayo of course ndio chanzo kikubwa kwake cha kumtengenezea maokoto kwa namna moja au nyingine. Lakini kwenye popularity pia bwana tunaona bado Zuchu anazidiwa kidogo na Zari the Boss Lady, japokuwa Zuchu anakuja kwa kasi sana kutokana kwamba ame rise up kwenye game na anazidi kufanya vizuri. So hivi vitu ambavyo nimevitaja vimekuwa vikisababisha ushindani mkubwa sana baina hawa watu, na of course vimekuwa vikileta chachu ya ushindani mkubwa sana, na direct vimeendelea kufanya pia kwa game kuendelea kuwa active. Sometimes vina positive impact na sometimes pia vina negative impact kwa namna moja nyingine, nikimaanisha kwamba kwenye positive impact basi watu wanakuwa active kuendelea kuwajua hawa watu siku hadi siku, lakini pia engagement katika akaunti zao mbalimbali pia zinakuwa active, ambazo of course zinawapa access ya kupata endorsement kwenye makampuni tofauti tofauti, lakini pia kufanya pia maokoto yazidi kuongea kwa namna moja nyingine, lakini pia kuzidi kuingia katika mifuko yao kwa asilimia kubwa sana. Lakini direct hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa ni vinaendelea kuwafanya pia waendelee kuwa hai kwa namna moja au nyingine kwenye industry na kuzidi kuonekana wanazidi ku blow up siku hadi siku, japokuwa ndivyo ambavyo pia vimeendelea kuwafanya waingie kwenye quarrels so many times, ukiachana na kwamba kuna wivu wa kimapenzi ambao huwa unaibuka so many times, kwa sababu wote kwa pamoja waishai date na Diamond Platnumz, lakini vitu kama hizi nazo zimekuwa zikichangia kwa sababu amekuwa akivimbiana kwamba mimi namiliki Diamond Platnumz, lakini mwingine pia anasema kwamba mimi nimekuzidi kwenye baadhi ya fedha na vitu kama hizo ambazo of course wewe bado hujaweza kunifikia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo watu bwana wameweza kuconnect dot kutokana na ugomvi ambao unaendelea kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady bwana, na hichi kitu ambacho kimeweza kuwa happen kwa Zuchu, kwa sababu rada za Zuchu hazisomi kwamba yuko hapa Tanzania right now. Kumbuka kwamba wasanii wengi right now imekuwa ni kipindi ambacho wamekuwa wakitravel sana kutoka nchini Tanzania kwenda nchi zingine. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa akiroll sana, na right now bwana tunaona yuko kipande cha Chake cha Italy kule akiwa anasherehekea, amealikwa kwenye moja kati ya harusi za kifahari zaidi kipande cha Italy, akiwa yuko na wasanii wengine tofauti tofauti kama Billnass, lakini pia akiwepo kule Nandy, lakini pia DJ Jose na yeye mwenyewe Diamond Platnumz na media yake ambaye anaitwa Salama SK mpaka right now wakiwa na lol kipande cha Italy. Lakini kwa upande wa Zuchu yupo kipande cha France ambako huko alienda kuperform kwenye Blasting Day katika French Embassy, nikizungumzia katika maeneo ambayo huko tunaweza kusema ubalozi wa Tanzania France upo kwa namna moja nyingine, au sio bana? Na huko ndiko ambako Zuchu anapatikana akiwa na role, na huko ndiko ambapo jambo limeweza kuhappen na of course kuweza kuzua sana mshtuko kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kuhappen na surprise kwa Zuchu, na of course kimeweza kumuaffect kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kipindi wanaendelea kuvibe katika ile hafla na vitu kama hizo bwana, kuna kavurugu fulani ambako kaliweza kutokea na kuweza kumfanya pia kuweza kupata ajali ya kuweza kupigwa usoni mwake na kujikuta kwamba ameweza kupata kidogo distraction katika reception ya uso wake kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kwa watu wengi bwana wakaanza kuhisi kwamba kuna jambo hili huenda likawa limetengenezwa, kwa sababu kipindi anatoka 255 alikuwa yuko kwenye ugomvi hot sana na Zarithebosslady, ambao huu bwana ulionekana uko serious sana kutokana na kwamba Zuchu alianza kuhusishwa kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake wa Zarithebosslady, na huyu si mwingine bali ni Shakib, kitu ambacho of course kimekuwa kikimuumiza sana Zarithebosslady kwa kipindi cha muda mrefu. So Zari inasemekana kwamba aliweza kuendelea kumtuma mtu ambaye ni mwakilishi wake kuhakikisha kwamba anafanya chochote kitu kuhakikisha kwamba anamhurt kwa namna moja nyingine Zuchu au kumpa jeraha lolote ili ashindwe kuweza kuperform ile show, lakini aliweza kuchelewa kwa sababu Zuchu alifanikiwa kuweza kuperform hiyo show katika hiyo Blasting Day katika French Embassy, na mwisho wa siku bwana, wakati ndo anapokaribia kutoka kwenye show ndipo ambapo aliweza kukutana na hii interruption ambayo of course imeweza kumfanya kuweza kupata majeraha kama hayo ambayo unakuwa unayaona hapo, kitu ambacho of course kwa watu wengi kimeweza kuwashtua kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni speed up ya asilimia kubwa sana kwa kipindi hichi kuweza kuona wasanii wa nchi tofauti tofauti wakiwa wanaitwa kwenye nchi zingine kubwa ambazo of course zina matajiri wakubwa sana kwenda kuperform kwenye masherehe makubwa. Tumeweza kuona kwa wasanii kutoka Nigeria kama Rema ameweza kuitwa katika sherehe ambayo ni ya moja kati ya mabilionea wakubwa sana kutoka India kwenda kuperform na akapata takriban kama bilioni 3.8 hivi baada ya kuweza kuperform. Lakini ukiachana na hivyo, tuliweza kumuona kwenye hiyo hiyo the same harusi tumeona ya bwana Busta tumeweza kuona mtu kama Rihanna ambaye ni moja kati ya waimbaji wakubwa sana na wakaweza kualikwa kuweza kuperform kama ndo rasmi zaidi. Lakini pia tumekuja kuona kwa Diamond Platnumz ameweza kualikwa pia kipande cha Italy huko kwenda kuperform kwenye vitu kama hizo. So vyote vinaonyesha kwa jinsi gani ambavyo wasanii wanazidi ku excel siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.